Happened? Dem wa Facebook pale mka what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination.
I don't know. Hata mimi sijuangi nini ili happen.
I used to enjoy your show. Wewe, Obinna, mlikuwa mnatesa na yule anaitwa nani?
Tulitesa.
Hata nikikuja si mlikuwa nyote nikikuwa interviewed na Obinna.
Baba County. Yeah. Yes.
What's his name? Mama County.
Baba County Prophet.
Eh, saini Baba County, but when I went alikuwa bado ni Mama County. Alikuwa hajakuwa Baba County.
Yeah.
Nikawakuta pale wewe, Baba County, Mama County. We really had a very nice show.
Sana.
Then nikasikitika nikaona kwamba tena Baba County ni kama tena hayuko,
Mimi si yuko.
wewe hauko.
Ah. Ilikuwa show fiti sana.
What really happened really?
Tuliwork for short time but tulipiga kazi juu kuna chemistry ilikuwa mimi na between me and Obinna.
Yeah. Sana sana sana.
Tulikuwa na chemistry ingine fire.
Amazing. Amazing.
Fire.
Nakumbuka mpaka ile homecoming. It was amazing. Ilikuwa ni chemistry.
Akakuja kwetu nikaenda kwao.
Yes. You know at some point mpaka watu wakawa wanaanza ona aya, hii mzani ya ukweli ama hii mzani?
Eh? Imefika hadi kwa wazazi. Ilikuwa shughuli. Ya tulipiga vizuri lakini contract. Tulikuwa tuna contract. I think niliwork for 7 months.
Okay.
Yeah.
So contract ilikuwa ni 7 months.
Yes. Yeah, contract iliisha kitu kaa hiyo. Because ukiingia job, tulisaini ama tukusaini hata sikumbuki. Yeah. Yeah, ilifika tu mahali kaona ashike wengine pia mimi nijisimamie nisukume kazi.
Mpaka siku hizi hata huwezi tenda wema na uende zako. Unatenda wema, unaenda zako, wanakufuata huko zako, wanakurudisha hapa, wanakutandika maviboko. Na hata wenye unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka. Ah, wacha ikae. Ah, saizi kila mtu sasa acheze kwa mlango wa mama yao. Wacha wema ibaki tu ni sepetu.
We, mko aje watu wangu, na matumaini ya kwamba mko salama. Mi pia niko salama, sina neno. Mambo yanazidi kuchemka after Baby kufanya interview kwa Mwakideu, Alex Mwakideu. I hope you guys you have been following that interview. Lakini mwenzetu hapa amejitokezea anataka kufanya nini? Inaitwa kurespond, yani kule kuja yani hata yeye ni kama haelewi. Maanake Baby alisema ya kwamba jamani, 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 mbona watu waliniuliza mpaka wale watu bado wananiuliza ya kwamba kwani kuliendaje na ile show venye ilikuwa imebamba hivyo, what happened? Sasa yeye kwa kumjibu Mwakideu alimwambia kwamba hata mimi sijui chenye kili happen. Mimi nilisubiri kama kawaida tuende shooting, Nasubiri simu nipigiwe nijue ya kwamba najiprepare naenda kazi. Sikuona simu. Oh. We, hakuona simu. Yaani huyu baby venye unasikia anaelezea tu na kwamba yeye hakuona simu. Hakuona. Yeah, so katika ile interview ambapo unajua kitu kikiwekwa hewani si kila mmoja atakiona. Ni kama Obinna came across this na akasikiza. Unajua mimi niliambia watu, sisi wadaku jameni. Mimi niliunganisha unganisha mwenyewe na nikakuja nikatengeneza video hapa. Nikaambia watu hamtawahi jua reason ni nini ya kuwa Baby alisimamishwa pale kwa weekly show. Lakini according to my view, to my research, mimi naona hiyo sababu ni hii. Na unajua tena pale bado haijatajwa hiyo sababu. Sasa Obinna akienda kureactia hiyo video anaanza kutoa, mnaona Obinna huwa anatoa, anafanya na effect, video na effect ile ya kutoa macho, mdomo unakuwa kama ati anazungusha zungusha macho hivyo, ata na react kwa hiyo video ya baby. Guys, hawa watu yeye alisema, Baby alisema wao hawajawahi kuwa maadui na bado wanaongea mpaka sasa, though si sana. Mwenyewe alisema kwamba tunaongea bado, hakuna mtu amechukia mwingine, though hatuongei ile ya sana, lakini bado tunaongea. Yeah, sasa watu wanafikiria sisi ni my enemies. Baby aliweka wazi akasema hakuna cha enmity hapa. Eh? Hakuna cha enmity. But the reason as to why Obinna alimstopisha weekly show mpaka sasa bado haijasema. Na unajua Baby akifanyiwa interview anajibu maswali vizuri sana. Na hataki kuenda mahali anajua atakwaza Obinna. So wakati nilifanya my research ni kwamba guys, hii weekly show ili stop wakati Baby alifanya birthday. Hiyo siku kwanza Obinna hakuja, watu wakamuinterview Baby hapo, akakuwa emotional kwanza. Guys, turudi nyuma, akakuwa emotional, anaambia watu nimewali, anauliza mbona Obinna hayuko, kwani hakuwa amepata invitation gani? Na hata wakiwa hapa kwa weekly show, Obinna ndio alikuwa anaambia watu jamani, msikose birthday ya Baby. Lakini wakati Obinna alifind out kwamba ile birthday ilikuwa imepangwa na someone by the name Omar, akate venue nini, hata mavazi yale Baby alivaa that day, Omar ndio ali sponsor. So ikawa ni sintofahamu, oh, kumbe kila kitu tayari kishapangwa. Kisha kimepangwa na nani? Na ule jamaa. Obinna vikamtoka. Hiyo siku kwanza alienda kwa show nyingine ya jamaa mwingine alikuwa anafanya, ni nani yule, mbona huwa ananitoka jina jamani, wadaku hatufai kusahau hivi. Manake ukiongea kitu ni uongee na evidence. Alienda kwa show ya, mtanikumbusha hapo kwa comment section. Hakuja kwa Baby, yeye alienda kule na akaperform huko. Unaona? Kwa hiyo watu wakawa wanamuuliza Baby, kwani Obinna ameenda wapi? Mpaka ikawa amekuwa emotional, amekuwa yani ile furaha na mbwembwe zenye alikuwa nazo zikarudi chini, zikarudi chini. Lakini wakati aliona huyu jamaa hakuji, cha ukweli, ilibidi afanye nini? Avumilie na wamalize party na aende zake nyumbani. Lakini after that, what followed next, kama mnakumbuka vizuri, after that birthday, what followed next? Si ni kusimamisha weekly show? Definitely. Hiyo ilienda wazi. Yaani kwa nini nyinyi watu hamkushikanisha? Na Baby hawezi isema hiyo. Haezi. Kwamba weekly show iliisha after my birthday. Hawezi. Na hata sema. 'Cause unajua kuna wakati wakipigana matani pale kwa hiyo weekly show, Obinna alimwambia Baby kwamba unaona venye tuko sawa na kusupport nini na nurture your talent nini, utakuja kunitoka wewe, utakuja kuniacha hapa hapa uende kwa mtu mwingine akakushike mkono ama uende kivyako. Baby alisema siwezi kamwe, na ni kama analinda ile respect yenye aliwekea Obinna kwamba siwezi, na hata tukaachana leo siwezi enda huko nje nikianza kukuongelelea vibaya, cause umenishika mkono vya kutosha, kwenye umenitoa ndio mbali mpaka ukanifikisha hapa, siwezi. Ni kama aliapa mwenyewe na ana follow hiyo bado. So hata ma interviewers wa muinterview yule msichana, hakuna vitu atatopoka za kuhusu Obinna, hakuna. Yeye alisema tu, hata yeye hakujua kuliendaje, alisubiri phone akakosa. Hiyo following week pia akakosa, akaona ah, hapo wacha nijipe shughuli basi. Sasa yeye alikuwa tayari ashaanza kukuwa interviewed Obinna, where is the weekly show, where is the weekly show? Akaanza kusema yule nilikuwa nimemshika mkono, lakini nilitaka na yeye ashike wengine mkono. Hivyo ndio aliambia hawa watu, hawa mabloggers. Imagine, Baby mpaka wa leo hawezi sema ni nini kiliendelea, anakwambia hata yeye hajui. Kwa hiyo amereact kwa hiyo video na ile macho yake makubwa ya midomo, kaenda kureact hapo, hatujui alikuwa anamaanisha nini. Yeah, so thank you so much, you guys, for always stopping by. I really appreciate your presence and time. I don't take it for granted. And for the new one, welcome. We love people. Thank you so much. It's a bye for now.